Habari tena, karibuni kwenye darasa letu. Bado tunaendelea na kozi yetu fupi ya kompyuta. Ukitaka muhtasari wa kozi unaupata hapa kwa kuingia www.hometechnology.com. Tunaingia kwenye moduli ya tatu kwa sasa hivi. Tumeshapita moduli ya kwanza, ya pili, tunaingia ya tatu. Na ukitaka kuelewa zaidi, fuatilia tutorials zetu zote kwa mpangilio maalum. Unaruhusiwa kudownload, lakini hauruhusiwi kuuza hizi tutorial. Hauruhusiwi kufanyia biashara, unaruhusiwa tu wewe mwenyewe kujifunza wewe kama wewe. Kwa hiyo katika nani yetu leo, moduli yetu ya tatu tutaangalia CPU ni nini. Nadhani kwenye moduli ya kwanza tuliangalia tu CPU kwa umbile la nje. Kwa umbile la nje tuliangalia CPU ni nini, tuliangalia kwa umbile la nje kama hivi, tukaona kwenye zile sehemu za nje za kompyuta. Ila leo sasa tunaangalia CPU kwa undani. Leo tunaangalia CPU kwa undani. CPU leo tutaangalia tofauti iliyopo kati ya CPU na kompyuta, ambayo tunaangalia CPU, tumeshaangalia kompyuta ni nini. Na watu wengi hupenda kuita CPU ndo kama kompyuta, kumbe ni tofauti, lakini ndo ishazoeleka hivyo. Neno CPU kwa kirefu ni Central Processing Unit. Pia inajulikana kama microprocessor unit, ila watu wengi hupenda kutumia neno CPU au processor. Yote ni kitu kile kile tu. CPU ni kichwa cha kompyuta. Wengine hupenda kusema CPU ni moyo wa kompyuta. Yote ni sawa tu, kwa sababu bila CPU kompyuta haiwezi ikawa kitu chochote kile. Hii ina maana kwamba, lakini kwa upande wa hardware hapa tunazungumzia, sio upande wa software tena. Hii ina maana kwamba CPU ni kiungo muhimu sana kwenye kompyuta kama ilivyo moyo na kichwa kwenye mwili wa binadamu. Kutokana na umuhimu huu wa CPU kwenye kompyuta, ndo maana watu wengi wanatumia neno CPU wakimaanisha kompyuta. Ufahamu wa CPU utakusaidia kujua unahitajika kutumia software gani, hardware gani, operating system gani, pia kompyuta yako ina nguvu kiasi gani. Bila kusahau bei ya kompyuta inategemea kama CPU iliyotumika kwenye kompyuta hiyo. CPU zina matoleo mengi sana, na mpaka sasa makampuni yanayoongoza kwa uzalishaji wa CPU ni desktop na laptop kompyuta ni Intel ambayo na AMD. Hizi ni makampuni makubwa na sana sana ni Intel ndio wanaotumia. Huu ni muonekano wa CPU yenyewe ambayo kile kifaa cha CPU ndio hii hapa muonekano wake wa nje, na hii ndio sehemu inapokaa kwenye kompyuta. Pale ukiingia unaweza kukuta CPU inakaa maeneo kama haya. Hii ni masuala ya hardware sasa tunacheza nako. Ndio hapa ndio tumesema ni hapa CPU ndio inapokuwa imekaa hapa. Hii ndio umbile la nje la CPU kwa upande wa desktop. CPU kwa nje hapa kwa upande wa desktop kama tulivyokuwa tumeshajifunza pale. Kwa hiyo tuangalie umuhimu wa CPU. CPU ni kikokotoo calculator chenye nguvu sana, inafanya hesabu za kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya kwa haraka sana. Kwa maana nyingine, mambo yote au kazi zote unazozifanya kwenye kompyuta yako kupitia software au operating system inabadilishwa kwenye binary 1 au 0. Baada ya kubadilishwa kwenye binary, basi CPU inazifanyia hizo binary mahesabu ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya kwa haraka sana na kukupa jibu au kitendo unachotarajia. Sio uchawi na ni hesabu tu za kujumlisha, kutoa na kuzidisha na kugawanya. Kwa hiyo hapo hutumii uchawi hapa. Kwenye ufanyaji kazi lazima iwe na mawasiliano na memory ambayo ni RAM. Kwa hiyo pia mawasiliano ya motherboard kupitia kwenye waya mahususi. Ndio kuna motherboard tunaweza tukaiona hapa baadaye. Kwenye ufanyaji kazi CPU lazima iwe na mawasiliano na memory ambayo ni RAM. Michoro hapo chini inaonyesha uhusiano uliopo kati ya matumizi ya kompyuta na pamoja na CPU yenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa hii ndio hapo ndio CPU yenyewe unayoiona. Hii ni kompyuta ambayo tunaita monitor, kuna mouse, kuna nini, kuna scan hapa, kuna microprocessor ambayo ndio yenyewe hii hapa, kuna printer. Kwa hiyo hizi zote lazima zije hapa, ziwe na mahusiano na hapa. CPU ina sehemu muhimu zifuatazo. Kuna hii hapa control unit, Arithmetic na logic unit, kuna register. Control unit, instruction parser, hii inafanya kazi kuu control mambo yote yanaendesha ndani ya kompyuta, ni kama monitor na speaker. Pia inafanya kazi ya kuchukua maelezo instruction kutoka kwenye program ambazo zipo kwenye main memory ambayo ni random access memory na kuzitafsiri kwenye machine language na baadaye kutoa ishara ambazo zitapelekea sehemu husika kufanya kazi maelezo hayo. Kufanyia kazi maelezo hayo. Kuna hapa arithmetic and logic unit. Hii ni sehemu inayochukua data kutoka kwenye memory na kuzifanyia mahesabu na ufananishaji. Arithmetic unit au ARU inafanya mahesabu ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Logic unit ya ALU inafanya ufananishaji wa data kwa kuangalia data za moja na nyingine ni ndogo kuliko sawa sawa na au kubwa kuliko. Register ni kama memory ndogo ndani ya CPU zinahifadhi data na maelekezo kwa muda wakati ALU inapokuwa inafanya kazi. ALU ndio hii hapa ambayo arithmetic and logical unit inapofanya kazi, hii ndio inahifadhi zile data kwa haraka sana. Pia inahifadhi data za maelezo kutoka kwenye main memory ambayo nani random access memory wakati yakisubiri kufanya kazi na ALU. Matoleo ya CPU. CPU zipo kwenye makundi makuu mawili ambayo CPU kwa ajili ya laptop na CPU kwa ajili ya desktop computer. CPU kwa ajili ya desktop zina nguvu zaidi kulingana na CPU kwa ajili ya laptop hata kama jina la toleo zinafanana. Na hii ni kwa sababu ya kwamba laptop inahitaji kutumia umeme mdogo. Pia zinatakiwa zisiwe na moto, za moto sana kutokana na nafasi ndogo ya hardware. Nadhani nimeona laptop, tulikuwa tumeshajifunza aina ya laptop ni zile za tunazishika mkononi. Kwenye upande wa hardware zenyewe zinaikuwa na nafasi ndogo sana, kwa hiyo vitu vyote wamejaribu kuminimize. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitaji CPU ambavyo inatumia power ndogo kidogo. Kwa maana nyingine, utendaji wa CPU inabidi kupunguza kidogo ili kufikiana na hayo matakwa. Kama nilivyosema mwanzoni, watengenezaji wakubwa wa CPU kwa ajili ya laptop na nini Intel na AMD, hawa wana matoleo mengi sana ambayo yanaweza kuchanganya uchague lipi uache lipi inapofika kwenye ununuzi wa CPU au ununuzi wa kompyuta kwa ujumla. Maana CPU ni kiungo muhimu sana katika kompyuta. Kwa hapo ndio tumejua namna CPU ni nini leo. CPU utaikuta kwa nje hapa, kuna hii hapa Intel, kuna hii Core, sijui kuna Core 5, sijui nini, hizo zote ni CPU. Asanteni kwa kunisikiliza. Hii tupo kwenye moduli ya tatu, kwa hiyo tujaribu kuingia kwenye moduli nyingine ya moduli ya nne. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe channel yetu inaitwa Technological Skills.